Jinsi ya kudownload Logic Pro. Kudownload Logic Pro unakwenda kwenye App Store, unatafuta hapa kwenye sehemu ya kutafuta, unaandika tu Logic Pro, unaipata, una download. Mara nyingi kama bado hujaidownload itakuja hapa itakuwekea inauzwa kiasi gani. Nadhani kwa sasa hivi kiasi chake ni kama 550,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unaenda unaidownload hapa, lakini pia kama una rafiki yako ambaye anayo, anaweza kukuwekea akaunti yake, ukaingia ukaidownload. Pia inaruhusu kama wewe ni mtumiaji na unaweza ukajiweka kama vile una familia, inaruhusu mpaka watu 6, lakini pia hawana limitation ya users. Kwa hiyo unaweza ukamwambia rafiki yako akakuwekea akaunti yake ukadownload ukaanza kuitumia. Ngoja tuangalie hapa. Kwa hiyo kiasi chake ni dola 199.99. Kwa hela ya Kitanzania ni kama hivyo 544,271.59. Lakini vile vile unaweza ukaenda kwenye Google ukaandika tu Logic Pro kama una account, ukaingia kwenye account yao kwa kutumia browser. Unakuja hapa unaweza ukaitumia kama trial, na hiyo trial inakupa miezi 3. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama trial ndani ya miezi 3, baadaye ukiona uko sawa unanunua, na ukinunua maana yake unaweza ni ya kimaisha wenyewe walivyoiweka kwenye mkataba wao. Kwa hiyo ukinunua wewe unaendelea kupata hizo updates na unaweza kutumia na mtu zaidi ya mmoja. Sawa, kwa kuanzia hii ndio video ya kwanza inayoonyesha jinsi gani unaweza ukaidownload Logic Pro na ukaitumia wewe pamoja na wengine ambao mnafanya kazi kwa pamoja. Asante.